Online TV.
Hawa ambao wamepata ubunge kupitia tume hii wanasema tume hii ni haramu, tume hii haina haki, lakini wamekuwa wabunge. Hivi sasa kama wewe umezaliwa na kitu haramu ukitaki na umetangazwa kuwa mbunge, kwa nini ujiuzuru kwanza? Si ndio maana yake? Kama tume sio huru na ya haki, umetangazwa wewe kuwa mbunge wa upinzani, kwa nini usijiuzuru kwanza ubunge wako ili watu waamini kwamba kweli wewe ulitangazwa na tume ambayo sio halali? Si mnanielewa hapo Mama Palala? Mnanielewa eh? Utagundua watu hawa ni waongo. Yaani sawa na mtu amezaliwa mtoto alafu anaanza kuambia huyu sio babangu halali na huyu sio mamangu halali. Ukiwauliza kwa nini? Eti kwa sababu hawajafunga ndoa, anawakana wazazi wake. Ana akili huyo? Kuna matatizo. Alafu olobizo kweno ko bebe balola gedu no rahe na bali bali balola gedu. Yaani olobizo kweno ko ango mkaweroga peoples wa hagine. Hivi mkelela kwa hene. Mande mana yaho. Yaani geke we kamanda yeye zungusha nitaka hena gemeraga. Zungusha kamanda. Peoples wa hagine. Nitaka peoples. Mwe mnasikiliza vizuri. Tegereka gilolo. Zungusha kamanda, zungusha, zungusha, zungusha. Pepo. Unapewa mapepo na wewe unasema power, uchanganyikirwa. Hivi ni mangalieni hapo. Bachanganyikirire pye. Pye bachanganyikirire. Nyi waangalieni bale sawa sawa benabo. Uroka bona. Yaani ndala iko kushoto, hujui anaenda kulia au kushoto, angoko kamanda. Kamanda kweli hapa. We Samike wewe, Samike. Samike wewe. Unakuwa kamanda wewe kuliko Katambi ambaye ninawajua. Na leo ni jambazi nimeokoka, sinawaambia ukweli. Sagara gete yene yo. Tupa kule, sema tupa kule. Nitimaga geke, timaga geke. Tupa kule. Nikisema Chadema, tupa kule. Chadema, tupa kule. Baliko kwano kwa bisoko twajaga na mwenyekiti huko no. Babi tagafa Chadema. Sasa kaleo kama yukalele sana. Na heno hamo mkosaya wadogo bana. Na babiromoka hayaga. Eh? Waya goro kawela people kaya kamayo geke hamo mkosaya wadogo bana. Ango bale wana maraye na bamayo. Orogo ela people go haya naye. Hamo mkosaya wadogo bana. Banga batosaya bora yako mkono. Ni haya kilo alafu nako hayo nene. Aiga people. Yangu anoko. Mama mio bawela. Mama Palala oye. Chibe oye. Kwa hiyo balola kitu hapa changanyikirire. Ologo elo mno kwanza changanyikire people umwela yangwa. Geko. Geko lolo geko. Chibe oye. Ba mama bane oye. Alaba na mala oye. Ile chena dwango wadogo bane. Babiganikage. Babiganikage. Hivi ile CCM yani ile wadogo banangu. Ile CCM wangu. Chama hiki cha Mapinduzi kimeleta maendeleo. Katika maendeleo ambayo kimeyaleta, na sisi leo tunawaambia hapa Chibe hapa, mwenyekiti amesema tunachotaka kufanya hapa, kuna watu wanafuga ng'ombe wakubwa sana, si ndio eh? Uongo kweli? Tunataka tutengeneze utaratibu. Kuna josho la kisasa pale limejengwa, lile pale josho yako haya mawili 2015 wakati nawaambia hayakuwepo, yamejengwa, ni maendeleo. Lakini imejengwa machinjio ya kisasa, siku moja inaweza kuchinja ng'ombe zaidi ya 250. Maana yake ni kwamba tunahitaji wafugaji wengi wawe na ng'ombe wengi. Leo hii Chibe, niambie nani ana ng'ombe 200 hapa? Nani? Maana yake tunahitaji watu wafuge mifugo hii na wawezeshwe na serikali kwa kutengenezea utaratibu ili tupate malighafi ya kulisha kile kiwanda tukifungua cha nyama. Hapo vipi?
Mpango ile SGR tarehe 24 mwezi wa 8 mkataba umesainiwa. Tuweke pale. SGR itakapokuja itarahisisha bei ya simenti itapungua, kwa sababu badala ya kubebwa kwenye malori bei inapanda, itawekwa pale. Mabati yataletwa, itakuwa kuna urahisi wa kujenga nyumba zetu. Na kituo tunashawishi sasa hivi tupate kituo kikubwa pale, ajira zipatikane, na kuanzia kwenye ujenzi waajiriwe watu wetu wa Shinyanga, hasa vijana wanaotoka Chibe. Tunataka kwenye halmashauri zetu katika fedha hizi milioni 30 ambazo amezisema mzee zinazotolewa kwenye vikundi vya wakina mama na vijana, tunaenda mbali zaidi kwenye mapato ya halmashauri zaidi ya bilioni 10 ambazo tunazipata kwa bilioni mbili mbili miaka mitano. Katika ukiangalia fedha ambazo tunazipata sisi kwenye mzunguko ni kidogo. Tunahitaji fedha hii ikipatikana tuwakopeshe vijana hawa, na tena haina riba. Hata Waislamu mnafahamu riba hairuhusiwi. Unaweza kuchukua fedha zile ukatengeneza vikundi, viwepo vikundi vya kufyatua tofali vya vijana, vikundi vya ufugaji wa kuku vya wakina mama na vijana, ili tunyanyue uchumi wa vijana hawa. Wengine wanunue bodaboda kwenye vikundi, na tunawapa fedha hii kutengeneza mzunguko wa fedha. Miradi tutakayoileta katika ujenzi, Mheshimiwa Diwani, hata huo ujenzi wa ndugu zetu wa shule ya Agape hawa, kuna shule yao pale, kuna changamoto ya majengo mengi. Ikiwa kuna ujenzi pale Agape, maabara, sijui madarasa na kadhalika kama walivyoomba, tunaowapa ajira ni vijana wetu wa Chibe, wapeleke pale kujenzi kwanza, lakini wasambaze simenti, wafanye nondo, na kina mama wauze kama ni chakula kwa mafundi. Kwa hiyo hela izunguke hapo hapo. Lakini vile vile kwenye miradi mingine ambayo tunaenda nayo hapa Shinyanga, tutajenga stendi kubwa ya kisasa. Hatutataka watu watoke Mwanza, Simiyu, Tabora au wapi kuja kuajiriwa. Kipaumbele ule mradi wa stendi peke yake thamani yake ni bilioni 7. Ule mradi bilioni 7 yote itaishia Shinyanga. Maana yake wote, hata kama wewe hauna kazi au wewe umesoma au hujasoma, utapata kazi. Wewe kazi yako kubwa itakuwa kumuona diwani, diwani akupeleka kwa mtendaji, mnatuletea orodha ya vijana wa Chibe, tutawaajiri kwa uwiano wa kata. Vijana wa Chibe ambao wanataka kufanya kazi kwenye ujenzi wa stendi ya kisasa bilioni 7. Dodoma pale nimejenga stendi pale kubwa ya kisasa ya kimataifa ambayo ni zaidi hata ya viwanja vya ndege kwenye baadhi ya mikoa. Katika ujenzi wake ni mwaka wa fedha huu unaoanza. Tutajenga pia sehemu ya kupaki malori, thamani yake ni bilioni 1.9. Yote hii ajira itakuwa kwa vijana wetu wa Shinyanga na kwa uwiano wa kata zote tutawaweka pale. Kwa hiyo sasa wewe endelea kuchelewa. Chama ambacho kinaleta maendeleo nakwambia ni hiki. Ukitaka kuendelea kupauka, kaa huko Chadema. Ukitaka kuendelea kupata mapepos, unaambiwa pepos na wewe unasema power, unachanganyikiwa, endelea huko. Sisi hatukulazimishi, ila kazi yetu ni kuambia ukweli. Uokoke, urudi kwenye kazi. Kijana ni uchumi. Utakaa unapeperusha bendera ile na rangi ya damu ile, na ndio maana mmeona leo wanachana mabango ya Magufuli. Walikuwa na vijana juzi na wengine wamefanya pale. Wana silaha za moto, wana mapanga, wanaenda kuchana mabango ya Magufuli. Wanachana mabango ya Katambi. Hivi yale mabango yanapiga kura? Hivi kama una sera za maana kweli una haja ya kuchana bango la mtu? Hivi mimi 2015 si nilikuwa kule? Mliona nimechana bango la mtu mwenyewe, viongozi si mashahidi hapa. Mliona nimechana bango? Mliona nimetembea na vijana? Lakini ndio nilikuwa mwenyekiti wa vijana, kamanda mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, Red Brigade, mnakumbuka? Red Brigade wa hapa si mnawakumbuka? Kiongozi mkuu wa kitaifa alikuwa nani? Ni mimi na mwenyekiti Mbowe. Lakini mliona nimemchanja hata mtu hapo kwa sababu ya uchaguzi? Maana yake niligundua watu hawa akili zao hazitoshi. Na ndio maana leo unamuua mtu, vijana wanaua, watu wanachanja mapanga, wanatoa mabango. Wewe usubiri kwenye boksi wananchi wa kuonyeshe kazi kama Katambi walivyomshughulikia 2015. Kwani si ndio mangu mkanitamba tena nao? Mkaning'o changu? Lakini nilijua tu ndugu zangu wana maana moja, wanataka chama cha maendeleo na chama ni Chama cha Mapinduzi. Nilipoingia wakati ule mkasema Katambi wewe mwana wise, lakini uliingilia dirishani shoka gawize uingilele hanyango lero na hanyango le hagi neema hiyo. Mama Palala we. Nimeingilia mlangoni. Na kweli le chama lya basambo lya banyoli twabe nabo. Banyoli.
Na ndio maana wanatafuta kura kwa mapanga, wanatafuta kura kwa damu za watu, wanatafuta kura kwa kutukana watu. Mimi sina sababu ya kumtukana mama yangu, sina sababu ya kutukana babu yangu. Sisi tuna maadili Wasukuma, uongo kweli? Sina sababu. Sina sababu ya kutukana kura kwa kumsema mtu, kwa kumkashifu mtu, kwa kumsema. Hivi tukikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni tunasimangana au kutukanana, wazee wetu watapata maendeleo? Mama zetu nyinyi mtapata maendeleo? Watoto hawa malaika wa Mungu ndio wataenda watasoma bure? Manake serikali inayopenda wananchi wake imewaletea mpango wa kusoma watoto bure ili nafuu kwa wazazi patikane. Mikopo kwa wakina mama wajasiriamali mfunguliwe, na tutafungua vikundi vingi, tutaleta wataalamu wa kuwafundisha, batiki tutatengeneza, mishumaa tutatengeneza, vijiwe na maeneo ya kufuga kuku tutatengeneza, na mifugo yetu tutatengeneza. Kwa wakulima pia tutatengeneza fedha kwa ajili ya pembejeo kuweza kuhakikisha maeneo tunayolima tunapata tija, tupate chakula, tupate na mazao ya kuuza. Uongo kweli? Ndio Chama cha Maendeleo. Na si ndio? Haya, wewe unanyoosha mkono nikutaja. Anapiga shuti pale mwananchi, swala la umeme, shuti la umeme. Hao wote wananchi. Wananchi wanapiga shuti ya umeme, shuti ya umeme inaenda pale kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa anapiga pake kwa anapiga pasi ndefu, anaenda pale kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anazungusha 1 2 3. Mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji anampa, anapeleka pale kwa diwani, diwani anapiga pasi, anapeleka halmashauri, halmashauri anaangalia huku mkurugenzi nani anampa Katambi, Katambi anapiga shuti ndefu, inaenda kwa Ndugai, Ndugai anapeleka kwa waziri, waziri anapeleka kwa Magufuli, anarudisha Chibe. Simama, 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 simama. Chibe oye! Chibe oye! Mama Palala oye! Mpira mkali, ilikuwa ni shuti moja kali, mtambao panya, kipa Chadema hajaiona, imeleta goli na umeme umepatikana Chibe. Hapo vipi? Sasa nichanganyeni habari hapa. Changanye mleta kama mtu kanani nakaba busalo nani hao? Abachanganyikeni wangu araha. Haya, mwananchi anapiga pasi anabra anampa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji anapiga pale anampa, inagonga mwamba kwa sababu mmeweka limtu la hovyo hapa. Sawa sawa eh? Watu walaga lesaga la hango. Kwa hiyo haiwezi kumfikia huyu hapa. Yo hangejiwa, si ndio? Badala ya kufunga anaokoa. Ule bwana. Haya, mmeweka hapa sasa, mmeweka hapa. Inatoka kwa mwananchi pale, mwananchi anampigia mtendaji, mtendaji anaangalia, anampa mwenyekiti. Sawa sawa eh? Mwenyekiti anapeleka pale kwake diwani, diwani anazunguka anaangalia, mbunge hayupo pale, si ndio? Anapiga shoti limepaa. Umekaa tu hapa umepauka unasubiri umeme. Kwa sababu umekaa kwa jamaa kanapaisha. Wewe ukimpigia Mbowe si mpira umepaa, kwani ana serikali Mbowe? Mmenielewa eh? Chibe Mama Palala CCM oye! Wangapi wanatoa kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Nyosha mkono juu namna hii. Wangapi wanasema tunampa kura ndugu yenu Jisandu? Nani? Nyosha mkono juu. Peperusha kabisa mpaka mataifa yaone. Wangapi kura kwa Jisandu? Haya, tunashusha. Wangapi wanampa kura Katambi? Kwa Katambi, Magufuli na Jisandu. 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 Eh bwana. Hapo vipi? Kula kwa Magufuli, Katambi na Jisandu. Pwa. Tena. Pwa. Kula kwa Magufuli, Katambi na Jisandu. Pwa. Tena. Pwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.